Okay, basi kama kawaida ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Leo nakuletea stori nyingine pia. Hii ni stori ya kweli kabisa. Jamali alikuwa anaishi Mtwara. Aliamua kulima korosho kwa mwaka mmoja. Alipata korosho nyingi sana, Mungu alimjalia, akauza zile korosho. Alikuwa na mke na mtoto mmoja. Baada ya kumaliza kulima zile korosho, alipovuna alipata pesa nyingi, akaamua kuondoka na kumwacha mke wake na kuelekea jijini Tanga. Alipofika Tanga alikutana na watoto wa Kitanga, akakutana na watoto wazuri ambao wamezaliwa Tanga, mixa mixa kama Waarabu. Basi alichanganyikiwa na wale watoto. Wale watoto walimchukua na kumuingiza ndani, wakawa wanampa kila kitu. Anapewa maji ya mdalasini, anaogeshwa maji ya baridi, anaogeshwa maji ya vuguvugu kidogo, anachanganyiwa mahaba yote. Alichanganyikiwa, lakini michezo alikuwa anaifanya ilikuwa ni michezo ya hatari sana. Walikuwa wametengeneza bembea, hiyo bembea ambaye yeye amelala chini Jamali, alafu wale wanawake wako watatu, amechukua wanawake watatu amewaweka roji, wote anadate nao kwa wakati mmoja. Basi alikuwa amelala chali akiwa amesimamisha uume wake juu. Wale watoto wa Kitanga wakiwa wanabembea ile inanesa juu na kwenda chini. Kwa hiyo akinesa hivi chini akiwa hana nguo kabisa. Akinesa chini anakutana na ule uume, anapanda juu, anakutana na ule uume chini, anapanda juu. Hivyo ndio michezo alikuwa akifanya. Kweli alikuwa na enjoy, alikuwa anakula raha, na hakika alisema sijawahi kupata raha hizi toka nimezaliwa. Basi aliendelea kufurahi na kuendelea kupata yale mahaba ya Kitanga. Wakati anaendelea kupata yale mahaba ya Kitanga huku akiendelea kubembea, katika kubembea kule, kwa bahati nzuri au mbaya, ile mipira alikuwa anatumia katika kubembea, mpira mmoja wapo ukakatika. Baada ya mpira mmoja wapo kukatika, yani alishuka yule mwanamke mzima mzima mpaka kwenda kukalia ule uume na uume ukavunjika. Baada ya uume wa Jamali kuvunjika, Jamali alisikia maumivu ambayo hajawahi kusikia toka amezaliwa. Maumivu makali sana aliyasikia. Baada ya kuvunjika ule muda ule ule, wale wanawake walitoka na kumkimbia, wakamwacha kama alivyo. Huwezi amini kilichotokea pale. Stori inaendelea. Endelea kufuatilia na usubscribe upate stori zaidi. Endelea kutufuatilia chaneli zetu upate vitu vizuri.